Tunaomba msogee, makamu wa rais ndugu Salim Ali ameshaingia. Wale mlioko mbali tunawaomba msogee kwenye mkutano. Tunaomba msogee kwenye mkutano. Makamu wa rais ameshaingia tayari kwenye mkutano. Tunaomba msogee kwa ajili ya kuendelea na itifaki.
Katika viwanja hivi vya Kahama. Asante, makamu wa rais ameshuka namna hiyo. DJ, mziki tafadhali. Haya, makamu wa rais ndio anapokelewa.
Hata wakuchafue Lissu hauna doa. Lissu kwa kweli hauna kashfa. Lissu baba unaweza, wewe ni rais wetu, nani wa kumzuia Lissu?
Kahama safi, Kahama safi, tuko poa. Sitaki kuamini Kahama kuna mtu hajui tuna malengo gani na nchi hii. Sitaki kuamini, kwa sababu ndugu zangu wa Kahama, lazima tukubaliane jambo moja la msingi kabisa, kwamba nchi hii imeoza kila mahali, na imeoza zaidi wakati wa serikali ya Rais Magufuli ya awamu ya 5. Imeoza kila mahali. Tumeona kilio cha wakulima nchi hii, wawe wa tumbaku, pamba, korosho, ufuta, mbaazi, mpunga, mawese, pareto, dengu. Tumeona wote, tumeona kilio cha wafanyabiashara nchi hii, kuanzia kubambikiwa kodi zisizohimilika, kodi zinazopigwa kwa sababu ya uonevu, kodi zinazopigwa kwa sababu ya tamaa, watu wanataka pesa wanunue ndege, kodi ambayo zinapigwa kukomoa watu kwa sababu hawaiungi mkono CCM, kodi ambayo wanapigwa watu ili wafilisike na wao wawe masikini ili watawaliwe vizuri. Tumeona ma service levy, tumeona makodi, tumeona sheria zikitungwa wakati wa Rais Magufuli kuipa mamlaka TRA kuchukua akaunti za wafanyabiashara na kuchukua fedha za wafanyabiashara na isihojiwe na mtu yoyote. Tumeona, na yote hayo tumeyazungumzia, nini tunakwenda kuyafanya. Tumeona karaha za wajasiriamali nchi hii wanavyosumbuliwa katika biashara zao kupatiwa maeneo ya biashara. Tumeona wajasiriamali wa nchi hii wanavyopata tabu ya ulinzi wa biashara zao ndogo ndogo, lakini tumeona namna wanavyoonewa, wanavyosimangwa, wanavyonyanyaswa, wanavyodhulumiwa kwa kulazimishwa kununua vitambulisho vya 20,000 vya wizi. Tumeona na tumesema nini tunakwenda kufanya. Tumeona miaka 5 ya watumishi walivyohangaika, wasivyoongezwa mishahara. Miaka 5 Rais Magufuli amewatumia askari, miaka 5 amewatumia walimu, amewatumia mahakimu, amewatumia masijala, amewatumia madereva, amewatumia wote ndani ya serikali. Miaka 5 tumeona hajaongeza mshahara hata shilingi 1,000, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Sheria inataka mtumishi wa umma kila mwaka aongezwe mshahara hata kama ni kidogo. Tuliona Mkapa miaka 10 akiongeza, tumeona Mwinyi miaka 10 akiongeza, tumeona Mzee Kikwete miaka 10 akiongeza. Tumeona kiburi cha Rais Magufuli dhidi ya watumishi wa umma akiwaambia haongezi mishahara. Tumeona shida ya nchi hii ya elimu miaka 5. Tumezunguka Tanzania, tumeona tumekuwa na elimu ya mbwembwe, elimu ya kuambiwa watoto wanafaulu, lakini mtoto wa darasa la 7 ukimchukua leo ukimwambia 3 mara 4 ni ngapi, hajui. Lakini rais anatuambia hakuna kufeli, watoto wote wanafaulu. Tumeona adha ya kina mama nchi hii wakipata tabu kwenye huduma za uzazi, wajawazito wakilipishwa huduma za uzazi, wajawazito wakilipishwa siku ya kwenda kujifungua. Tumeona wako wanaolipishwa laki, wapo wanaolipishwa 150,000, wapo wanaolipishwa 70,000, wapo wanaambiwa waende na mabeseni, wapo wanaambiwa waende na wembe, wapo wanaambiwa waende na maji ya uchungu, wapo wanaambiwa waende na gloves. Tumeona miaka 5 ya Rais Magufuli wanawake Wanavyohangaika tumeona. Yaani angalau kwanza taifa hili turudishe kwenye mstari wa Mzee Kikwete. Yaani angalau tulirudishe pale kwanza. Tulirudishe pale kwanza taifa kwenye mstari wa Mzee Kikwete pale kwanza. Halafu tusonge mbele. Taifa hili limepoteza mwelekeo kweli kweli. Kiuchumi limepoteza mwelekeo, kidiplomasia limepoteza mwelekeo. Leo Tanzania tunaonekana watu wa ajabu, wakati Tanzania tulikuwa tunasifika kimataifa. Rais anaona raha eti kukaa ndani kujifungia. Mzee, sisi tutatoka, tutasafiri. Tutasafiri kwenda kuitangaza nchi hii.